Yasiyo ya Kiserikali kuendelea kutekeleza majukumu yao kama ilivyoainishwa katika katiba zao na mikataba ya utendaji wa kazi kwa uhakika huduma zao zinawafikia walengwa. Maana kuna mashirika yako mengi na mengine huandaa mikataba yao au katiba zao kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, lakini wakisha kufanikiwa basi wanaenda kinyume na matakwa ambayo ya makubaliano pamoja na serikali. Mashirika kama haya tunaweza tukayafungia mara moja kutokana na ahadi zao ambazo wameziandika kwenye katiba zao, baadaye wakazigeuza. Ziara yangu hii katika mkoa wa Ruvuma, nimesema nijionee mwenyewe maendeleo ya wananchi ya mkoa wa Ruvuma na wilaya zake, na nishatembelea baadhi ya wilaya mbalimbali, na leo niko katika wilaya hii ya Tunduru kuja kujionea maendeleo ya wananchi kwa macho yangu. Kwa namna ya kipekee nimefarajika kuona jitihada na mafanikio yanayotokana na shirika la za All Mothers and Children Account kwa namna wanavyofanya kazi bega kwa bega na halmashauri katika kuwahudumia wananchi. Aidha, nichukue na fursa hii kuwapongeza shirika la All Mothers and Children Count kwa kuona umuhimu wa kuhudumia kundi hili la wanafunzi wa shule ya sekondari 12 zilizopo ndani ya wilaya ya Tunduru. Hakika mchango wao umekuja kwa wakati mwafaka. Hii ni hatua kubwa kutokana na utoaji huduma za jamii. Nawapongeza sana. Kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona, yani uviko 19 nchini, naomba niwapongeze kwa hatua hii ya kutoa matenki na vifaa vingine ili kusaidia wanafunzi kujikinga na janga hili.
Na kuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakaa chini kama nilivyosema, tutafakari, tuangalie tunashindwa wapi na nini kifanyike ili ikiwezekana kutokomeza kabisa haya matendo ambayo yamejitokeza. Tutaangalia vile vile kutumia vyombo vya usalama kama ulivyosema, watusaidie kuharakisha utekelezaji wa maamuzi ya mwisho ya wahalifu wanaosababisha matukio haya, kwa sababu utaratibu unapokuwa mrefu sana, wakati mwingine unasababisha mwathirika au watu wanaomhusu wakate tamaa ya kupata haki wanayostahili kutokana na lilo tukio. Haya nayo tutayachukulia.
Katika kipindi cha awamu ya pili, mradi umechangia juhudi za huduma ya mazingira rafiki ya kutoa huduma za afya, wanafunzi kuendelea kupata elimu kwa kuzingatia tahadhari ya ugonjwa wa Uviko 19 katika eneo hili. Jitihada kubwa za mradi zimeelekezwa katika usafi kwa maana ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni pamoja na kuwapo kwa vitakasa mikono kwa maana ya vipukusi kwenye shule za sekondari na vituo vya kutolea huduma za afya, sambamba na ugawaji wa dawa na vifaa tiba muhimu katika zahanati na vituo vya afya, elimu kwa watoa huduma za afya, wanafunzi, watu maarufu vijijini, pamoja na kutoa elimu ngazi ya kaya kwa kutumia huduma ya afya ya jamii na redio ili kufikia wanajamii katika maeneo.